Yesu. Ongeza tena makofi. Inua mikono yako miwili juu, sema najikabidhi leo.
Najikabidhi leo.
Inua mikono yako tafadhali, sema najikabidhi mbele za Roho Mtakatifu.
Najikabidhi mbele za Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani yangu.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani yangu.
Sema tena Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye ibada ya leo.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye ibada hii ya leo.
Sema tena Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye ibada ya leo.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye ibada ya leo.
Amen. Piga Yesu makofi. Naomba ukae. Naomba ukae. Naomba ukae. Amen. Mungu akubariki kwa ushindi toka tulipoanza maombi yetu tarehe 6 mpaka siku ya leo ambayo ni tarehe 21. Kwa kweli au asubuhi ya leo umekunywa hapo chai? Hapana. Mungu akubariki. Hongera sana. Hebu mpe Yesu makofi tena kwa ajili yako. Na kupongeza, si mlima mdogo, ni mlima kweli kweli. Lakini kwa msaada wa Bwana tumeshinda. Leo tuna matukio mengi. Ninaomba tu ufungue moyo sana na ubebe ile shauku ya kutamani kupokea. Beba ile shauku ya kutamani kupokea, kutamani kumuona Mungu amekutendea. Shauku ya moyo ndio kila kitu. Shauku ya moyo ndio Mungu anaiangalia. Biblia huwa inasema Mungu aliwaponya wale waliokuwa na haja ya kupona. Watu wenye haja, wenye nia. Hakuna ukombozi mahali popote ambaye inaweza katumika kwa mtu ambaye nafsini mwake hajawa tayari kupata ukombozi huo. Hakuna ukombozi wowote ule, inaanza ndani ya moyo wako. Moyo wako ukifunguka utakombolewa leo. Beba tu kuchangamka sana. Amen. Hebu chukua daftari yako na kalamu yako. Naomba wasikae watu nje, watu waingie ndani, na wenye watoto naomba watulie. Hebu tunaenda kwa somo letu hili. Kumbuka bado tupo kwenye somo la mwaka. Ni vyema kipengele cha pili nikifundishe cha kwanza hichi. Bado tupo kwenye somo la mwaka. Zingatia kufahamu kwa ajili ya kupanda mbegu. Aina za mbegu tunazotakiwa kuzipanda kwa Mungu. Andika hili somo. Aina za mbegu. Aina za mbegu. Aina za mbegu tunazotakiwa kuzipanda kwa Mungu. Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante Roho Mtakatifu. Ninaomba neema yako itembee nasi asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, naomba utufundishe. Naomba Roho Mtakatifu gusa nafsi na mioyo za watu. Ubarikiwe na uinuliwe Jehova Nisi, katika jina la Yesu. Amen. Ni vyema sana kama mtu ambaye unahitaji hatua, unahitaji ushindi, unahitaji mabadiliko, ni vizuri sana tena sana kuelewa Ni aina gani za mbegu ambazo unatakiwa kuzipanda kwa Mungu wako? Usichanganye, usiconfused. Utakapo confused aina za mbegu ambazo unatakiwa kuzipanda kwa Mungu, utakuwa kama ni mpanzi yule ambaye haujapanda lakini umedondosha. Si kila kitu ni kwamba kila mkulima anapolima shamba lazima atambue na afahamu ya kwamba shamba langu hili natakiwa nipande mbegu ya aina hii, na ardhi hii inastahili mbegu ya aina hii. Nitakapo confuse hautaona matokeo mazuri. Na ipo kwa watu wengi wana confuse ya Mungu ni ipi na ya Kaisari ni ipi. Naomba unisikilize kwa makini sana. Ukikosea kujua ya Mungu na ya Kaisari, utakuwa unajisumbua katika upandaji wako wa maisha yako. Lazima utambue ya Mungu ni ipi na ya ufalme ni ipi na mayatima ni ipi. Na ndio maana wale Mafarisayo waliuliza kwa hekima sana. Walikuwa wanatamani kufahamu na kujua, na majibu ya maswali yao walitamani kujua, ni halali kumpa Mungu sadaka? Ni halali kumpa Mungu sadaka? Walitamani waelewe. Naomba mniangalie mimi, niangalie ni mimi. Niko taratibu na natamani uelewe. Yesu alijibu, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Watu wengi wao wanachanganya sana kwa habari ya matoleo. Ajui ya Mungu, ajui ya Kaisari, ajui hii aipande wapi, hii aiweke wapi. Natamani leo unisikilize kwa makini sana. Vya Mungu ni vipi na ambavyo unatakiwa kuvileta kwa Mungu kama mbegu yako ili viweze kukuzalia. Usipotambua hii itakuwa ni shida kwako. Mama mmoja nilimpenda juzi, nafikiri ni siku tatu zimepita. Mwanangu Eliudi aliniambia, baba, kuna mama mmoja nimeenda kumuuzia samaki. Eliudi kwa wapi? Akanambia, ninaomba watu wasogee mbele. Mbona mbele kuna viti hapa, mnawacha watu nyuma. Nisikilize. Mama mmoja akamwambia, mimi sadaka zangu huwa sizitoagi kwenye madhabahu. Sadaka zangu mimi napelekea mayatima. Sadaka zangu mimi nawapa wajane. Lakini toka nilipofanya hivyo, mbona sioni mabadiliko? Mbona sioni ushindi? Mimi nikamwambia hivi, nini maana yatima? Nini maana yatima? Maana yatima ni mtu ambaye amefiwa baba. Unapochukua sadaka ukaenda ukaipeleka kwa yatima, unatangaza kupanda mbegu ya wanao wawe mayatima muda si mrefu. Sikilizeni kwa makini sana watu wa Mungu. Nikamwambia hiyo ni mbegu unayomuua mume wako. Unaenda kumwangamiza mume wako awe watoto wakose baba mapema, ili wewe ubaki peke yako, watoto wa mayatima. Nilipomfundisha, nashukuru Mungu alinielewa sana. Na yule mama alikuwa anakusudia leo kuja kanisani. Bahati mbaya mume wake alimwagiza kupeleka watoto shule. Watu wa Mungu, sikilizeni sana mafundisho. Watu wengi Wametoa sana kwenye makanisa, lakini mwisho wa siku hujilaumu, nimetoa sana lakini sijaona matokeo yoyote. Hakuna matoleo unayemtolea Mungu, Mungu asiyajibu, kwa sababu kinachokuunganisha wewe na Mungu ni sadaka zako. Maombi haikuunganishi na Mungu. Niangalie unisikilize kwa utulivu. Prayer, maombi haikuconnect wewe na Mungu. Kinachokuunganisha wewe na Mungu ni yale matoleo unayapeleka kwa Mungu. Watu wengi wanamuomba Mungu asiyewajibu kwa sababu hawajajiungamanisha na Mungu. Mungu hajafaulu kuwa Mungu wao. Kama Mungu hajawa Mungu wako, hayuko tayari kuachilia nguvu zake kwako. Hayuko tayari kukujibu. Kanisa, unisikilize kwa hekima. Iko hivi, unapoomba maombi juu ya Mungu, kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu ni wengi. Ili naomba ulitambue na ulifahamu. Kwenye ulimwengu wa roho tuna wa Mungu wengi, na kila kiumbe cha rohoni husikia maombi. Hakuna kiumbe cha rohoni kisichosikia maombi. Kila kinachoishi hapa duniani husikia sauti. Ukiwa naomba Mungu nisaidie, mapepo yanasikiaga, wachawi huwa wanasikia, mizimu ya kwenu huwa inasikia, mashetani huwa yanasikia, Mungu Baali huwa anasikia, Mungu Dagoni huwa anasikia, Mungu mke huwa anasikia. Na ndio maana Danieli alipoingia kuomba maombi ya siku 21, Mungu wa Wajemi alizuia Daniel. Na yule Mungu wa Wajemi ndiye alitaka kuja kumjibu Daniel. Kwa bahati nzuri, majira ya jioni, Danieli alienda kumtolea Mungu zabihu. Ndipo malaika Gabrieli alikuja na kuongea na Daniel. Lakini maombi ya Daniel yaliingiliwa na interruption, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho lazima maombi yako unapoomba, miungu yote husimama na kusikia na kujua una direct kwa Mungu yupi ili waweze kujibu. Kwa kudirect kwa huyo Mungu, it depend about your offering. Sadaka yako ndiyo inayokuhalalisha kwenye ulimwengu wa roho unayejiungamanisha naye kwa yale maombi unayeyaomba. Usipotoa masadaka katika maombi unayoyaomba, unaruhusu Mungu wa baba yako wewe ambaye ni mizimu ya kwenu ijibu maombi yako. Unaruhusu Mungu wa eneo lile ambao mfalme wa Wajemi alizuia, Mungu wa anga lile ahusike kuyazuia maombi yako na kuyajibu. Unaruhusu Mungu Dagoni ama Mungu Baali aweze kujibu maombi yako. Kwa sababu hiyo lazima utambue ulimwengu wa roho unasikia maombi, vitu vya rohoni vyote husikia maombi. Lakini sadaka unapoitoa ndiyo inakuunganisha na Mungu wako unayemuomba ili aweze kuingilia kati na ajibu maombi yako. Na ndio maana usipotambua siri hii utakuwa ni mtu unayeomba sana, lakini matokeo unajibiwa tofauti. Ndio maana ukifunga leo usiku unaota vibaya. Ukiomba leo usiku majaribu yanakuijia. Maana kwenye maombi huwa mtu yoyote akifunga, natamani kwa nikupe hii picha kwanza kabla sijaendelea hapa. Mtu yoyote akifunga anakuwa na nguvu ya kuvisogeza vitu vya rohoni viwe karibu na yeye. Nisikilize kwa makini sana. Mtu yoyote anapofunga anakuwa na nguvu Ya kusogeza vitu vya rohoni vimkaribie. Ndio maana Yesu alipofunga siku 40, shetani alipata nguvu ya kumkaribia. Kwa nini akuogopa maombi? Kwa sababu maombi inachokoza vitu vya rohoni, inatibua vitu vya rohoni ili visogee karibu yako. Na kuna mama mmoja hapa aliniambia alikuwa ni kiongozi wa maombi, anaomba kanisani, nikamkemea, nikamwambia usiendelee tena, utajiletea shida, haujawa anointed kuambiwa kwa muombaji. Unapokuwa unaomba, ina maana unachokoza vitu vya rohoni vikusogelee. It depend about sadaka yako ndo itakuconnect ni kitu gani cha rohoni ambacho umeomba kwa ajili yake. Ni kitu gani? Usipotoa sadaka yako unaleta shida katika ulimwengu wa roho, vile vitu vya rohoni vikuvae. Na ndio maana kuna watu walikuwa ni wafungaji na waombaji sana, wakaharibikiwa kutokujua siri hii. Kama unanielewa sema amen. Sasa sadaka, mbegu ambazo tunatakiwa kuzipanda kwa Mungu ili zituletee matokeo ni mbegu zifuatazo. Namba moja ni sadaka za kawaida. Namba moja, sadaka ya kawaida. Namba mbili ni sadaka ya shukrani. Namba mbili ni sadaka ya shukrani. Namba tatu ni fungu la kumi, namaanisha zaka. Nazitaja kwanza afu niongee. Namba mbili, namba tatu ni zaka. Zaka. Namba nne ni zabiu, sadaka ambaye ni zabiu. Namba tano, zimekuwa nyingi kidogo na utazielewa kwa maana yake. Namba tano ni malimbuko. Malimbuko, sadaka ya malimbuko. Namba sita ni sadaka ya kuteketeza. Namba sita ni sadaka ya kuteketeza. Saba ni sadaka ya nadhiri. Watu wengi hutoa nadhiri kwa Mungu alafu hawatekelezi. Ubaya wa sadaka ya nadhiri ni kifungo kwa mtu. Ndio ubaya wa sadaka ya nadhiri ni kifungo. Unaona hata kwenye hizi zabiu kuna ambao wameahidi zabiu na kuna ambao wamejisapia kabisa. Ile ni nadhiri yako, itakufunga hata kama usipotekeleza. Sadaka ya nadhiri ni mbaya sana, nitakuja tuifundishe kila sadaka ili uelewe. Namba nane tunaita sadaka ya agano. Sadaka ya agano nitakwambia kwa nini tunaweka agano. Namba 8 ni sadaka ya agano. Na 9 nilisema mbegu 9 huwa ni maombi. Maombi. Hizi sadaka ambazo nimezitaja hapa ndizo sadaka tunazozitumia kama mbegu tunazozipanda kwa Mungu. Hizi sadaka ambazo tumezitaja hapa haziendi mahali pengine, haziendi mahali popote, zinaenda kwenye madhabahu peke yake. Usizitoe sehemu yoyote ile, usizitoe mahali popote pale. Hizi sadaka ndizo ambazo zinatengeneza maisha yako, ndizo zinazofunga maisha yako, ndizo zinazoharibu maisha yako, na ndizo zinazotengeneza maisha yako. Madhabahu yoyote ile duniani ukiiendea pasipo sadaka haina maana kwako. Madhabahu yoyote ile duniani itaanza kukusaidia, itaanza kuikomboa maisha yako unapoziendea na sadaka. Maana madhabahu ni Mungu ndiye usimama katika madhabahu. Ili Mungu aanze kuhusiana na majibu yako wewe, ni jinsi ambavyo unavyotoa hizi mbegu, unapozipanda hizi mbegu, unapozitoa hizi sadaka kwenye madhabahu. Biblia imeandikwa hivi katika Mathayo. Mathayo, natamani nifundishe kwa utulivu, alafu baadaye tutaenda vipengele, uwe na amani leo na utatoka mapema, na leo utafunguliwa.
Mathayo ile sura ya 23. Mathayo ile sura ya 23 na ule mstari wa 18, Biblia imeandikwa. Mathayo 23 na ule mstari wa 18, Biblia imeandikwa. Tena mtu atakaye hapa, tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. For this point, sikiliza hii pointi na uifuatilie kwa umakini na uielewe kwa umakini. Mtu atakaye hapa kwenye madhabahu ambaye haina sadaka si kitu. Ina maana kwamba ukija kwenye madhabahu ukalia, Baba Mungu naomba, Baba maadui zangu wameinuka, watu wameinuka, wananipiga, Baba usika nao, Mungu atetee, Mungu sema. Kama kwenye madhabahu hakuna sadaka, si kitu, unafanya kazi bure, haileti matokeo yoyote. Naomba mwenye Biblia afungue, usiseme ni Biblia ya mtumishi wa Mungu. Hii Biblia inatuambia mtu, ina maana mtu yeyote atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu, kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Sadaka ni connection. Sadaka ni kiunganishi kati ya mtu na Mungu wake, kati ya mtu na vitu vya rohoni. Ikiwa mfukoni mwako ni pesa, ukianza kuileta tu kanisani, si pesa tena. Utakapoisogeza kwenye madhabahu, hiyo sio pesa tena, hiyo ni sadaka. Na ukiileta hapa, kuwa makini, this is ni sadaka ambayo itakufunga ama itakufungua, itakubariki ama itakulahani. Kuwa makini, watu wa Mungu. Mimi nasikitika watu ambao wanaleta sadaka kwa mashindano eti. Watu ambao wanapeleka sadaka madhabahuni, anakuja nayo, nime sadaka yangu 20,000. Mwingine naye anakuja 50,000. Mwingine naye 30,000. That is no sadaka, tunaburudika hapo. Mwisho wa siku inakurudia au utaleta matokeo kwako. Ogopa sadaka. Sadaka ndiyo unaenda kukutana na Mungu. Wakati watoto wawili ambao ni Kaini na Abel, kilichosababisha mauti ya Abel ni sadaka zao. Wasingetoa sadaka wangelikuwa salama. Walipojichokoza waende kumwona Mungu kwa sadaka, ndio magumu ya maisha yao yakaanzia hapo, na mmoja akaua mwenzie. Sadaka ndio inabeba ufungulizi wako wote. Sadaka ndio inabeba Mungu wako aseme ama asiseme, Mungu wako akutakabali ama asikutakabali, Mungu wako akurizie ama asikurizie. Sadaka. Utaomba sana, Mungu anataka kukaa kimya, lakini ukipeleka sadaka unaanza kuchokoza Mungu aongee. Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu, unapoleta sadaka, elewa unaenda kwenye kifungo. Na ndio maana Biblia inasema hivi. Sikiliza Biblia inavyoongea. Na ndio maana Biblia inasema hivi, utakapoenda kutoa sadaka, hiyo ni andiko sio Mathayo ngapi, ukikumbuka una neno juu ya mtu. Nani ashasema hilo andiko? Ukikumbuka una neno juu ya mtu, usitoe ile sadaka, iache madhabahuni. Nenda upatane na yule mtu, tengeneza naye kwanza. Ukimaliza kutengeneza naye, ndipo urudi sasa ukaitoe ile sadaka.
Ina maana ukitoa sadaka kwa chuki, ukitoa sadaka kwa vinyongo moyoni, inakula kwako, itakuua. Na ndio maana mahali patakatifu zaidi ni wakati wa kwenda kutoa sadaka. Unapokuja kutoa sadaka, ndio maana Biblia inasema hata mkono wako wa kushoto usijue. Lazima moyo wako umsii Mungu, Baba ndio umenipa hii, lia kwa Mungu, Baba ndio nilionayo, Baba hii ni mbegu yangu naileta kwako, naomba huu mwaka ilipandie kitu fulani. Usilete sadaka kama unakuja kumsaidia Morris, tena ushindwe, unajiua wewe. Yaani siku tu ukileta sadaka kwa sababu unaenda hii inaenda kumpa mchungaji ili msaidie mchungaji, unakufa. Sadaka umsaidii mchungaji, sadaka inakusaidia wewe na inakuua wewe. Mimi niko hapa kama kuhani wa Mungu ambaye ni madhabahu ya kwanza iliyomo ndani, ili kuipokea sadaka yako na kuitakasa kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapoileta sadaka lazima uelewe kwamba naenda, na ndio maana madhabahu hii ikiwepo hapa, sadaka yako ina uwezo wa kupeleka mashtaka mahali popote. Kama una adui anayekusumbua maisha yako, kama una vitu vinakusumbua vinakutesa. Mwanangu mmoja akaniambia, baba, mimi mke wangu nikimwambia arudi anakataa kurudi. Mimi nikamwambia wewe hauna maneno ya aina yoyote ya kufanya mwanadamu moyo wake ulainike kwa ajili yako, kwa sababu una madhabahu. Andika majina ya mke wako, shika sadaka yake, sadaka weka mle ndani, mwambie Mungu, sema naye, mkabidhi kwa Mungu. Sadaka ndo inakusaidia umlete adui yako kwenye madhabahu. Unaandika, unaweka kwenye bahasha, peleka sadaka pale, acha madhabahu ishughulike nayo. Sema amen kama unanielewa. Sadaka inakupa suluhisho ya kila kitu. Hiyo ndo tuna Mungu aingilie kati. Nataka uelewe mbegu ambazo tunazipanda kwa Mungu, usipeleke kwa mtu yeyote, peleka kwenye madhabahu. Watu wana confuse ya Mungu wanampa Kaisari. Usimpe Mungu ya Mungu, usimpe Kaisari, utajiua. Tuko pamoja? Peleka, yani mimi Mungu huu mwaka, ndio maana leo tuna dhabihu zetu. Huu mwaka Mungu nataka hivi. Ukisema huu mwaka nataka hivi, ili umconnect Mungu na kile unachokitaka, ni sadaka yako wewe na maandishi yako wewe, ndipo utapeleka pale na kumwambia Mungu hichi kitu. Mungu anaingilia pale. Hakuna madhabahu yoyote itakayojengwa pasipo sadaka. Sadaka ndio kiunganishi kati yako wewe na Mungu. Ananielewa? Sema amen. Na ndio maana ni hatari sana mtu anayekosa sadaka. Ndio maana hairuhusiwi mbele za Mungu kukosa sadaka. Hairuhusiwi. Na kama unakosa sadaka ni wewe ndio umetaka uikose sadaka. Hairuhusiwi mbele za Mungu ukose sadaka. Biblia inasema hivi. Hebu fungua Torati ile sura ya 16. Fungua Torati ile sura ya 16. Hebu fungua Torati. Torati ile sura ya 16. Nitaanza kusoma mstari ule wa 16. Biblia imeandikwa, mara tatu kwa mwaka watatokea wanaume wako wote mbele za Mungu. Umeshafika Torati ile sura ya 16. Anza mstari wa 16. Umefika? Tusome 1 2 3. Mara tatu kwa mwaka na watatokea wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala asitokee, wala asitokee. Kwa sauti turudie nyuma yangu, wala asitokee Rudia tena, sema wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Sema tena, wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Ubarikiwe. Unasikia Biblia inavyoongea, wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Are you reading the Bible? Kila mtu na atoe kwa kadiri ya baraka ya Mungu alivyokupa. Hapa Mungu hakuambii mashindano ya kutoa. Mungu hakuambii kujilinganisha kutoa. Huyu anatoa nini na huyu anatoa nini. Toa kulingana na baraka zako ambazo Mungu amekubariki. Angalia kiwango chako ambacho Mungu amekubariki, ndivyo utoe. Kama umebarikiwa sana ukatoa 200, wewe ni laana mbele za Mungu, unafungwa. Angalia, na ndio maana ifike hatua kwa Mungu huwa unajipima. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi ameshanibariki, sikosi hata 2000, sikosi hata 5000, sikosi hata 10,000 kwa siku. Kwa hiyo nitamtolea Mungu wangu sadaka hata ya 10,000. Sadaka si tu 200, usikariri sadaka. Sadaka sio fungu la 10, watu wa Mungu. Sadaka usikariri kutoa 100, sadaka usikariri kutoa 1000. Sadaka sio zaka. Zaka ndio utatoa kile unachokipata. Sadaka unatoa kulingana na baraka ambavyo Mungu alivyokubariki. Sadaka tuone kwenye vyombo watu wakitoa sadaka hata ya dhahabu. Toa sadaka hata 10,000, toa sadaka 30,000, toa sadaka 20,000, toa sadaka 2,000, toa sadaka 200, kulingana na jinsi ambavyo Mungu alivyokubariki. Usitoe sadaka kwa kukariri ya kwamba mimi natoaga 1000 tu, mimi natoaga 200 tu. Hapana, nitakwambia sadaka inafanya nini. Hapana, usitoe sadaka kwa staili hiyo. Sadaka kama hii wiki Mungu amekubariki, usimnyime Mungu sadaka kubwa. Kila mtu atoe kulingana jinsi ambavyo Mungu alivyombariki, na asihudhurie mtu yoyote mbele za Bwana mikono mitupu. Do not come empty hands. Usije mikono mitupu mbele za Bwana. Mungu hajaruhusu watu wa Mungu. Inamaanisha hivi, kabla haujaja kanisani uwe na bajeti ya Mungu, kwa sababu una bajeti ya chakula, una bajeti ya mavazi, una bajeti ya maisha yako mwenyewe. Lazima uwe na bajeti kwa ajili ya Mungu wako. Jumapili lazima nitaenda kumuona Mungu wangu. Jumapili lazima nitaenda nikamtolee Mungu wangu sadaka. Ipange. Na ndio maana sadaka usianze kuikagua leo mfukoni. Sadaka iandae nyumbani kwako. Hii ni 1000 yangu ya sadaka. Mtu yeyote aliyebeba moyo wa Mungu ni mtu ambaye ameshafunguka kwa habari ya sadaka. Niangalieni, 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 niangalieni. Kama moyo wa Mungu si kuomba, moyo wa Mungu ni mtu anayetoa, maana Mungu ndiye mtoaji wa kwanza. Na ndio maana shetani, moyo wa shetani sio moyo wa kutoa. Moyo wa shetani ni moyo wa kupokea. Shetani hawezi kutoa, lakini moyo wa Mungu ni moyo wa kutoa. Na asihudhurie kwa sababu gani? Kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili hakuna aliyeshinda njaa, hakuna aliyelala njaa, hakuna ambaye hajapigana na kupambana ili apate hela ya chai. Na itokea unaomba hata kwa mtu akusaidia hata 500 ya chai. Ndivyo unavyotakiwa uweke bajeti kwa habari ya kumtolea Mungu. Jumapili yako usikose kwa ajili ya Mungu. Ananielewa? Sema amen. Sema tena amen. Makandereboshiketereboshikakapa ndereboshakandерeboshapa. Asitokee mtu mbele za Mungu. Kwa sababu gani?
Biblia inasema hivi, unapoenda kanisani, sadaka ni heri uuze ulichonacho, mtolee Mungu sadaka. Fungua Luka. Fungua Luka ile sura ya 12. Naomba watu kutembea tembea istopishe, unaniinterrupt. Naomba utulie sehemu moja tafadhali. Sana sana Lameki, tulia sehemu moja. Hebu fungua Luka. Luka ile sura ya 12 na ule mstari wa 33. Luka ile sura ya 12 na ule mstari wa 33. Biblia imeandikwa, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo waharibipo. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwako na mioyo yenu. Uzeni mlivyo navyo. Mungu anaruhusu mtu auze alichonacho. Mungu anaruhusu uza hata mchicha, toa sadaka. Mungu anaruhusu. Mungu anaruhusu uza ulichonacho utoe sadaka. Uza hata mchicha, uza hata maji, uza hata karanga, toa sadaka. Nitakupa sababu zake na faida zake. Uza hata nguo yako, toa sadaka. Uza hata kiatu chako, toa sadaka. Viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Lazima uza chochote. Nenda ukauze hata karanga hizi za 500 500, 100 100, angalau upatepo sadaka. Biblia hairuhusu mtu yoyote kuingia mbele za Bwana pasipokuwa na sadaka. Haleluya. Sikilizeni watu wa Mungu. Nini faida ya sadaka kwa watu na Mungu wao? Nisikilize. Nini faida ya sadaka kwa watu na Mungu wao? Namba moja. Faida ya sadaka namba moja kati ya watu na Mungu wao, ili Mungu awe katikati ya maisha yao. Ili Mungu awe katikati ya maisha ama aende na maisha yao. Faida namba moja, ili Mungu awe katikati ya maisha yetu, au ili Mungu aende nasi katika maisha yetu. Ndio maana tunatoa sadaka, ndio maana tunapanda mbegu hizo. Hiyo ni faida namba moja. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye si mtoaji wa sadaka. Mungu hawezi kwenda na watu ambao hawatoi sadaka. Kama kanisa tutoi sadaka, si rahisi Mungu aende pamoja nasi. Kama we si mtoaji wa sadaka, usijitegemee ama usijiaminishe nafsini mwako ya kwamba katika safari ya shughuli zako, safari za maisha yako, wewe Mungu anaenda na wewe. Wakati Waisraeli walipokuwa utumwani, na Mungu aliwapigania sana ili kuwatoa utumwani. Na ilipofika majira ya Mungu kuwatoa utumwani, kitu ambacho Mungu alifanya, aliwaambia Waisraeli hivi: nendeni kwa majirani zenu, nimeweka kibali mbele ya majirani zenu, ili kila mmoja akatake fedha, akatake vyombo pale. Mungu aliruhusu kibali kwa wana wa Israeli ili waende kuwaomba Wamisri wawape kibali. Hebu fungua Kutoka ile sura ya 11. Kutoka ile sura ya 11. Unisikilize sana kwa makini napofundisha leo. Kutoka ile sura ya 11 na ule mstari wa 3. Biblia imeandika, Bwana akawapa watu wao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, Huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri. Oh, sorry, tuanzie mstari wa pili. Tuanzie mstari wa pili. Samahani, tuanzie mstari wa pili. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mme na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hawa kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyu Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli kila mmoja aende akatake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu mbele za wana wa Misri. Na Mungu aliwapa Waisraeli kibali ili Wamisri wasiwanyime wawape. Ndivyo ilivyo kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu, Mungu huanza kukupa wewe kwanza, ili uwe na cha kupanda kwake, ili yeye atembee na wewe. Mungu yeye si mchoyo, si mzalimu. Kabla haujatoa, yeye ukufungulia mlango, ukupa wewe kwanza. Chochote ambacho Mungu anakupa limebeba kusudi la Mungu juu ya maisha yako wewe Agriel. Kwa sababu gani? Mungu anataka atembee na wewe katika maisha yako. Kitakachomfanya Mungu atembee na wewe ni namna ambavyo unamheshimu kwa mali zako, unavyomtolea yeye sadaka. Sadaka yako inamvuta yeye. Ni kama mvuvi anaenda kuvua ziwani, anapotupa ndoano, ndoano yake ina chambo ndani ya ndoano ambaye inamvutia samaki ili uweze kumnasa Mungu. Mungu unaswa kwa sadaka zako. Unapotoa sadaka unamsogeza Mungu aje atembee na wewe. Waisraeli mahangaiko yao na shida zao, walikuwa hawana Mungu ijapokuwa walikuwa ni watu wa Mungu. Nisikilizeni kanisa. Israeli ilikuwa hawakuwa na Mungu katikati yao ijapokuwa ni wana wa Mungu. Mungu anataka atembee nao, anawaambia wakitoka Misri mikono mitupu watakosa cha kunitolea ili niende nao. Na wapa kibali mbele wa Israeli ya Wamisri wapewe dhahabu na fedha ili baadaye wanitolee mimi niende nao. Kumbuka ruhusa ya Musa kwa Farao haikuwa waende tu kwenye nchi ya asali na maziwa. Ruhusa ilikuwa turuhusu twende tukatembee si mwendo wa siku 3 ili tumtolee Mungu wetu sadaka. Mungu alishindwa kuwa nao kwa sababu hapakuwepo na madhabahu Misri ilikuwa ikitoa ikipokea sadaka ya Mungu aliye juu. Kwa hiyo madhabahu iliyokuwepo Misri ilikuwa ni madhabahu ya Dagoni ambao walikuwa wakitoa sadaka ya miungu, ilikuwa ikiwafunga sana na kuwanyima nguvu, na Mungu alikosa nguvu ya kuwasaidia mpaka aliposhuka ndani ya Musa. Niangalie. Hebu fungua Kutoka 25. Kutoka 25. Kutoka ile sura ya 25. Kutoka ile sura 25. Nataka kila mwenye masikio asikie na afunguke kwa habari ya faida kumtolea Mungu. Kutoka 25 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba walitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda umtoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayepokea mikononi mwao ni hii. Namba moja, hamna Biblia nyie.
Fungua Biblia. Fungua Biblia. Shika Biblia. Namba 1, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: zabihu, dhahabu, barikiwe Daudi, dhahabu na fedha na shaba. Mungu aliwaambia watake nini kwa Wamisri? Vyombo vya dhahabu na fedha. Hapa Mungu 25, Mungu anataka ile aende nao, anawaambia ambia Waisraeli hivi, kila mmoja atoe sadaka jinsi ambavyo moyo wake unavyotaka. Sadaka ni moyo. Sadaka sio ile unaibeba kwenye mikono yako. Sadaka ni jinsi moyo wako unavyotoa. Na ndio maana moyo wa Mungu ni moyo wa utoaji. Ukianza, Mungu akianza kupendezwa na wewe, ni namna ambavyo sadaka unavyozitoa. Angalia moyo unapomtolea Mungu. Isiyo moyo wa kujisifu, usiyo moyo wa majivuno, usiyo moyo wa kutokumpenda Mungu, usiyo moyo wa kuhisi kwamba unasaidia mchungaji. Akawaambia sadaka mtakaitoa kwangu, mtakaibeba kwenye mikono yao ni sadaka ifuatayo, sadaka ifuatayo, sadaka ifuatayo kwenye mikono, dhahabu na fedha na shaba. Ukiendelea kusoma alizitaja sadaka nyingi ambazo watoe, ili sasa Mungu aanze kwenda na Waisraeli, ili mlazimu Mungu awaambie Waisraeli watoe sadaka. Kama wewe si mtoaji wa sadaka kwenye maisha yako, uendagi na Mungu. Ukiona unafaulu ni juhudi zako tu, na kwa sababu uwe ni mtu wa Mungu, Mungu kusaidia upata. Lakini ukitaka uanze kupata beacon kubwa na maendeleo ya kipekee, uwe mtoaji wa sadaka. Mungu ataenda na wewe kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Mungu ataongea, Mungu atasema. God will never be quiet. God must speak about. Hakikisha uwe mwaminifu wa kutoa sadaka. Faida namba 2 ambayo faida namba 2. Faida namba 2 unapomtolea Mungu sadaka. Kwa nini tunatoa faida sadaka? Namba 2, umfanya Mungu awe Mungu wako. Unapotoa sadaka kwa Mungu, unamfanya Mungu awe Mungu wako. Watu wa Mungu, kuwa na Mungu sio kitu rahisi. Watu wengi hawana Mungu. Na ndio maana nyinyi wote mlioko hapa, nikitaka nifundishe somo utashangaa sana. Nyinyi wote mlioko hapa mnatumia Mungu wa madhabahu ya divine. Na ndio maana unapokuja hapa jaribu kuheshimu sana mtumishi wa Mungu. Maana ni Mungu wangu peke yake ndio anafanya kazi kwenu. Ili Mungu umheshimu na umwamini na atembee na wewe, ni jinsi ambavyo unavyotoa sadaka kwake. Utoaji wa sadaka inamaanisha kwamba unaamini yule Mungu aliye hai anafanya kazi na wewe. Na mtu atoe sadaka kwa Mungu, basi ana Mungu mwingine anayetoa sadaka kwa. Anayefanikisha maisha ya mtu ni Mungu. Ukimuita Mungu kama baba, si lazima akufanikishe, atakurisisha ufalme wa, atakurisisha mbingu. Lakini ukimuhitaji Mungu kama Mungu, ndipo nguvu yake itatembea na wewe. Uwezo wa mafanikio utaenda na wewe. Mungu ni nini? Mungu ni jina lenye nguvu, jina la cheo. Mungu ni mtu ama ni kitu chenye uwezo, chenye mamlaka, chenye nguvu. Na ndio maana ogopa kutaja jina la Bwana Mungu bure. Biblia inasema usitaje jina la Bwana Mungu bure. Lazima uwe makini unapokuwa kwenye maombi yako, unapoomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, jihakikishie huyu Mungu umejiconnect naye. Kama haujajihakikishia kwa habari ya Mungu, usimtaje Mungu bure, utapata shida. Mungu haitwi kwa sababu tu unataka kumuita. Muombe kama baba, usimuombe kama Mungu. Ukimwomba kama Mungu, lazima Hivi ambavyo navitaja hapa huo umevikamilisha. Una zabihu zako, una sadaka zako, una zaka zako, wewe ni mwaminifu kwake katika matoleo, ndipo atakuwa Mungu wako wewe. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili. Natamani nifundishe hii kabla sijabariki watu. Mambo ya Nyakati wa pili. Hebu fungua Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo wa Nyakati wa pili ile sura ya 33 na ule mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa pili ile sura ya 33 na ule mstari wa 12, Biblia imeandikwa hivi: Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake, akamwomba naye akamtakabali, akasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu. 14. Ndipo Manase akajua Bwana ndiye Mungu. 14. Hata baada ya hayo akaujengea mji wa Daudi ukuta wa nje upande wa magharibi wa Gihoni bondeni, hata kufika maangilio la lango la samaki. Akauzungusha Ofeli, akauinua juu sana, akaweka maakida mashujaa katika miji yote ya Yuda yenye maboma. Mstari wa 15, akaiondoa miungu migeni na hiyo sanamu nyumbani mwa Bwana na madhabahu zote alizozijenga katika mlima wa nyumba ya Bwana na Yerusalemu, akazitupa nje ya mji. Mstari wa 16, akaijenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake zabihu na sadaka za amani na za shukurani. Akawaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli. 17. Lakini watu wakaendelea kutoa zabihu katika mahali pa juu, ili wakamtolee Bwana Mungu wao tu. Wakamtolee Bwana Mungu wao tu. Manase aliharibu mji wa Israeli kwa kuanza kutoa sadaka kwa miungu mingine, kwa kuanza kutumikia miungu mingine, kwa kuijenga madhabahu ya miungu mingine. Akamsahau yule Mungu wa baba yake Daudi ambaye alikuwa ni Mungu mtakatifu aliye hai. Shekarabo. Mungu akuenda na Manase tena. Mungu akatoka kuwa Mungu wa Manase. Mungu akamnyang'anya Manase ufalme kwa sababu akuijenga madhabahu tena ya Mungu aliye hai. Namba mbili, akutoa zabihu, akutoa sadaka za shukrani kwa Mungu aliye hai. Yeye alitoa sadaka kwa miungu. Nini maana tafsiri miungu? Miungu ni kitu chochote ambacho unakipa nafasi ya mbele badala ya Mungu aliye hai. Kama wewe hela yako unaipa tumbo lako nafasi ya kwanza, ndio miungu yako hiyo. Kama wewe pesa zako unaipa baa ama hoteli ama chochote nafasi ya kwanza, huyo ndio miungu yako. Manase aliharibu ufalme ambao Mungu aliyempa. Kwa sababu gani? Alitoa zabihu na sadaka kwa miungu ya kigeni na akaijenga madhabahu kwa miungu ya kigeni. Mungu akamnyang'anya ufalme. Watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu ametukabidhi kwenye maisha yetu. Kuna ndoa ambazo Mungu ametupa, ziko kazi ambazo Mungu ametupa, kuna heshima ambayo Mungu ametupa. Ili kuendelea kuwa nayo, kuendelea ishikilie, Mungu aendelee kusimama na kuithibitisha kwenye mikono yako, ni jinsi ambavyo wewe unavyomtolea Mungu sadaka, Mungu aliye hai. Lazima utambue kuwa hai mimi leo si Si kwa elimu yangu ama usomi wangu, ni kwa sababu Mungu amenifanya niwe hai. Na ndio maana jifunze hivi, chochote unachokipata, chochote ulichonacho kwenye mikono yako ama kwenye maisha yako, tambua mimi kuwa hivi jinsi nilivyo leo ni Mungu ndiye aliyesababisha niwe hivi. Ukianza kutambua hivyo, utaanza kujua Mungu wako aliyekupa uhai, Mungu wako aliyekupa uzima, Mungu wako aliyekupa nyumba, Mungu wako aliyekupa mke, huyo ndiye utakayeenda mbele zake kumtolea yeye sadaka, ili kujiaminisha na yeye akuamini. Unatambua umuhimu wa yeye kukubariki. Watu wa Mungu, Manase akapoteza mwelekeo, akaanza kutoa sadaka kwa miungu. Wengine hupeleka sadaka kwa mayatima, wengine hupeleka sadaka kwa waombaomba barabarani, wengine hupeleka sadaka kwa wajane, kwa kusema kwamba napopeleka sadaka kanisani naenda kumpa mchungaji. You never, hauwezi ukamlisha mchungaji, hauwezi ukamsaidia mchungaji. Mchungaji ni kama kunguru wa angani, kama ndege wa angani. Yesu akasema, angalieni ndege wa angani, hawana ghala, hawana shamba, hawasokoti ama wavuni, lakini Mungu huwalisha. Mtumishi wa Mungu ni mwajiri wake, yeye ni Mungu. Unapotoa sadaka usione mtumishi, muone ni Mungu ambaye yuko pale. Mimi ni kuhani wa Mungu, nasimama tu kwa niaba ya Mungu ili nikuletee yale ya Mungu ambaye yeye ni roho, hawezi akaongea na wewe. Maana kiumbe cha rohoni hakina haki ya kuitawala dunia ambayo ni viumbe vya mwilini. Mungu hawezi akaongea, yeye ni roho. Mungu akitaka kuongea anaongea rohoni. Ndio maana sauti ya Mungu akiongea rohoni unaisikia ndani ya moyo wako kwa mbali. Lakini akitaka yeye aongee, uitumie mtumishi wake kama kinywa chake ili aweze kuongea. Haya ni maneno ya Mungu yatokaye mbinguni ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu ili niseme na wewe, kwa maana ana haja na wewe. Na atakayesikiliza neno la Mungu, kusudi la Mungu litaenda na yeye mwaka huu, naye Mungu hatakuacha mwaka huu. Ananielewa? Mpigie Yesu makofi zaidi ya jirani yake, na useme amen zaidi ya jirani yako. Haya yataenda na wewe kwa damu ya Yesu. Mimi ni kinywa cha Bwana, ni kama redio. Ni kama redio. Redio inapoongea ghafla ikakutaja vibaya, usiponde redio. Anaongea ni yuko studio, mfate. Redio imekuletea sauti usikie. Na mimi ndio redio, naleta sauti usikie yale ambayo Bwana wewe usingeweza kuyasikia, lakini Bwana ameyaweka ndani yangu niyazungumze, ili mtu yule anayetii sauti hii kwa jina la Yesu. Ungeongeza makofi zaidi ya hapo ingelikuwa yako. Mandiribosha katereboshapa. Sikiliza, Manase akaluzi control. Baadaye Manase akajua nimenyang'anywa ufalme, mambo yameharibika. Hivi haushtuki tu? Hebu mgeukie mwenzi, haushtuki tu mambo kuharibika? Si mgeukie jirani yako, haushtuki tu, haushtuki tu. Kazi imeshanyang'anywa, haushtuki tu. Afya haikai vizuri, haushtuki tu. Mambo yanaenda mraba mraba, haushtuki tu. Jamani, kwa nini haushtuki? Shtuka. Manase aliposhtuka akaingia kuanza kuomba Mungu, akaanza kupanda mbegu ya maombi. Manase akaanza kuomba. Manase akaanza kuomba. Manase anaomba. Manase anaomba. Mungu akamjibu, Mungu akamwambia. Ndipo Manase akavunja ile miungu, akaacha kutoa sadaka kwa miungu. Manase akamtolea Mungu zabihu, akamtolea Mungu sadaka za amani, akamtolea Mungu sadaka za shukrani. Alipomtolea Mungu akawaambia watu, mtu yeyote asitoe sadaka kwa miungu tena. Na watu wakaenda kutoa sadaka kwa Mungu wao tu. Mtu yeyote anayetoa sadaka kwa Mungu anaamini Mungu wake. Ukiona mtu atoagi sadaka, aamini Mungu wake, ana Mungu mwingine. Hata usipopiga makofi.
Ukiamini anayenibariki mimi, anayenipa kazi ni Mungu, utamtolea sadaka Mungu wako. Ukiamini anayekutetea maisha ni Mungu, utampa sadaka Mungu wako. Ukiamini aliyekulaza leo na ukaamka salama, utamletea sadaka Mungu wako. Watu wa Mungu, tunakosa fadhila kwa Mungu wetu. Mwambie mwenzie, unaye Mungu wewe? Labda una Mungu mwingine, tuambie unapeleka sadaka wapi? Kwa Mungu ambaye ni babu yako aliyemuomba. Sikiliza, hebu fungua Waamuzi, fungua kitabu cha Waamuzi. Sikiliza hichi kitu, fungulia Waamuzi. Fungua Waamuzi, namaliza hapa. Hebu fungua Waamuzi. Enерebo shakatereba shakapa. Fungua Waamuzi. Fungua Waamuzi, angalia watu walichokifanya, angalia watu. Waamuzi ile sura ya 16. Hebu tuanze kusoma mstari wa 20 na ngapi hapa. Sikiliza watu walichofanya hawa. Mstari ule wa 22, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. 23, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka nani? Hivyo mna Biblia? Wakamtolea sadaka nani? Dagoni. Bariki. Kumbe mnasoma Biblia, ongera. Wakamtolea sadaka nani? Kwa sababu gani walimtolea sadaka Dagoni? Soma Biblia. Sababu gani walimtolea sadaka Dagoni? Wafilisti walisumbuliwa na Samsoni sana. Sikiliza. Samsoni aliwapiga Wafilisti kweli. Samsoni akamtumia dada mmoja ambaye ni Delila ili wamwangushe. Alipotumia Delila, Delila na akatumia mbinu zake kwenda akamwangusha Samsoni. Wafilisti wakashangilia, wakasema Mungu wetu amempiga nani? Adui yake. Hebu tuende mstari 23. Kila mwenye Biblia fungua 23. Kila mwenye Biblia fungua 23. 1, 2, 3. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Walimtolea nani sadaka? Dagoni mungu wao, kwa sababu Mungu wao amewapa ushindi wa adui zao ambaye ni Samsoni kumtia mikononi. Hivi wewe ushindi gani ushaka upata ukamkumbuka ni Mungu wako ukamletea sadaka? Do you see that unamkosea Mungu wako aliye hai? Mungu amekulinda, Mungu amekuponya, Mungu amekutetea, Mungu amefanya makubwa. Kwa nini furaha ya Wafilisti wakashangilia, wakafurahi, wakamletea Mungu wao sadaka? Kwa sababu Mungu wao amewashindia kwa adui yao aliyowatesa. Dagoni Mungu wao. Mungu wako ni nani unayempelekea sadaka? Mungu wako ni nani? Hebu jaribu kwa Mungu wako ni nani? Sasa huyu Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, anayekupa uzima na uhai, unapoleta sadaka zako sasa, yaani unaleta kana kwamba my God. Huyu Mungu wako unatambua yeye ndiye anayekupa ushindi. Wakampelekea sadaka Mungu wao. Kanisa nisikilize. Ukitaka Mungu akuue, ukitaka maisha yako yaharibike, Mungu akatae sadaka zako. Mungu akikataa sadaka zako, unaharibikiwa. Na ndio maana tukija kwenye ujenzi, tutakuja kwenye sadaka ya ufalme, mbegu za ufalme. Si kila mtu anaweza akatoa sadaka kujenga nyumba ya Bwana, hata kama ana hela. Kwa sababu sadaka ya kujenga ufalme kwa ajili ya nyumba ya Mungu, Mungu huwabagua watu kutoa. Ukiona umetoa hela kwa ajili ya kujenga kanisa, Mungu amekurizia. Ziko sababu 10 ambazo Mungu muangalia mtu kumurizia aijenge ufalme wa kwake.
Wakati Musa alipotaka kuangamiza wakina Dathani na Kora, Musa alipoenda kwa Mungu alimwambia tu Mungu, usikubali sadaka zao. Maana Mungu angelikubali sadaka za wakina Dathani na Kora ambao ni waasi, Mungu angekuwa convinced ili aweze kwenda nao. Lakini Mungu Musa aliposema usikubali sadaka zao, na Mungu akukubali sadaka zao, ndio ilikuwa sababu waweze kuangamizwa. Je, hizi sadaka 9 ambazo nimezitaja hapa 8, wewe ni mwaminifu kwa hizo sadaka kwa Mungu wako? Zibebe kama mbegu. Je, fungu la kumi unatoa? Fungu la kumi ni Mungu katika maisha ya mwanadamu. Fungu la kumi ndio uhai wa maisha yako. Fungu la kumi hauitoi kwa sababu unapata mshahara. Fungu la kumi, kanuni ya fungu la kumi iko hivi: endapo ukienda zaidi, chochote ambacho kinaingia kwenye mikono yako kitolee sehemu ya kumi. Maana fungu la kumi ni Mungu katika maisha ya mtu. Hiyo ndo mbegu ya uhai. Kila mwenye pumzi na msifu. Na maana kama leo unapata hela ni kwa sababu uko hai. Hebu inua mikono yako miwili juu. Sema, Roho Mtakatifu, naomba uniongoze leo. Inua mikono miwili juu, fumba macho. Sema, Roho Mtakatifu, natamani huu mwaka niende na wewe. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba uniongoze leo. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba uniongoze leo. Natamani huu mwaka niende na wewe. Natamani huu mwaka nipate ushindi. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba uniongoze leo. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba niongoze leo. Nahitaji mabadiliko ndani ya maisha yangu. Nahitaji mabadiliko ndani ya maisha yangu. Sema, kila roho iliyokuwa ikinizuia kutokuchukua hatua ya kubeba uhusiano kati yangu mimi na Mungu wangu, na ikataa hiyo roho. Sema kwa sauti ya moyo, sema naikataa hiyo roho. Naikataa hiyo roho. Naikataa hiyo roho. Naikataa hiyo roho. Sadaka walizozitoa mababu zangu kwenye miungu yao, ile sadaka isinene vibaya juu ya maisha yangu, isinene vibaya juu ya afya yangu, isinene vibaya juu ya watoto wangu. Inua mikono yako miwili juu, fumba macho, sema zile dhabihu walizozitoa mababu zangu kwenye miungu yao zisinene vibaya juu ya maisha yangu huu mwaka, zisinene vibaya juu ya maisha yangu huu mwaka. Sema nakataa kila ardhi iliyopokea sadaka ya miungu, sadaka ya mababu, hiyo ardhi inayonena vibaya juu ya maisha yangu, sema leo, leo, ardhi ya nyumbani, ardhi ya baba, ardhi ya mama, sema achia mwaka iende. Naomba tafadhali, sitaki interruption. Nataka Mungu ataka kuflow. Naomba wapiga picha ndo wahusike. Rama, kiongozi yoyote lazima kae in network na yeye anatakiwa kusaidiwa. Unatakiwa usaidiwe kwa sababu kuna namna miungu inakufunga, inakutesa kwa sababu walikununua kwa sadaka. Sijataja faida nyingi kwa sababu nina mambo mengi leo. Kwa hii wiki ya Jumanne na Alhamisi lazima nifundishe kwa undani. Miungu ilikununua kwa dhabihu zao. Miungu ilikununua kwa sadaka zao. Baba yako alikuwa mwaminifu kutoa sadaka kwa miungu yao. Tena alikuwa mwaminifu kweli kweli. Haujafikia hata sadaka ambazo babu zako walitoa. Haujafikia hata sadaka ambazo baba zako walitoa. Na waliua. Haujafikia. Unapozitoa hizo sadaka, ndio maana tunazibeba kama mbegu ili ziweze kuingia kwenye ardhi. Ilisema mbegu ina nguvu. Hakuna ardhi inaweza kazuia mbegu isitoboe. Mbegu inapasua ardhi. Zabihu na sadaka utakazozitoa leo zitaenda kupigana na zile zabihu za babu zako ambao walizitoa kwa miungu yao. Zitapigana kwenye ardhi. Lakini nyoka wa Farao alishindwa, nyoka wa Musa akashinda.
Lazima mbegu yako wewe ndiye itaenda itapasua udongo, itapasua ardhi ya kwenu ili ikuzalie maendeleo mwaka huu kwa jina la Yesu. Mandi mandarabo shekenerebo mandi mandarabo shakaraba. Be inactive, be in network. Makanderebo shakandi mama eketerebo shakandirabo shandi mama. Nisikilize, nisikilize. Kila mmoja abebe sadaka yake. Kila mmoja abebe sadaka. Hapa tujatoa sadaka, beba sadaka yako. Kuna watu, hiyo sio sadaka ya zabihu ya nadhiri, hiyo uitunze. Beba sadaka yako ya upendo kwa Mungu. Taka tutoe sadaka, tutoe na fungu la 10 muda huu, alafu tuingie kwenye kiwango kingine. Badilisha utoaji wako, fungua ufahamu wako juu ya utoaji wako. Faida namba 3 ya sadaka, sadaka ukufungulia milango. Hiyo ndo inafanya Mungu aruhusu watu wa kufadhili kwenye maisha yako. Nitaziendeleza Jumanne. Mandirabo shakaterebo. Kila mmoja abebe sadaka kwa moyo wake apendaye na aliyemwandalia Mungu wake siku ya leo. Mandirabo shiketeteterika rababa ya nimarabo shapa. Ukibeba sadaka yako, si lazima hata kama ni mume wako ajue unatoa hela ngapi, hata kama ni mke wako asijue unatoa hela ngapi. Ni wewe na Mungu wako, moyo wako ndo utambue na moyo wako ndo ujue. Makandirebo shapa. Hiyo sadaka unaibeba kama mbegu. Leo unaituma hiyo sadaka, unakuja kuipanda kwenye ardhi takatifu. Lazima iende ikapigane. Shakatikarabo ina manterebo shakapa rina mamanderebo shakapa. Ina mikono yako, unaenda wapi Damas? Kila mmoja abebe kwa neema yake. Tunapofika wakati wa sadaka, kila mmoja aseme na Mungu wake. Hii ni sadaka. Sadaka ndo inakutatulia kila kitu leo. Everyone spoke to your God. Ni Mungu wako ndio unampelekea sadaka. Na leo yuko hapa Mungu wa divine atasimama kwa ajili yako. Iketerebo shanda mama. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaileta mbegu yangu hii. Sema Bwana Yesu, ninaileta mbegu yangu hii na kuja kuipanda kwenye ardhi takatifu. Hatudondoshi mbegu, tunaipanda mbegu. Mpanzi alienda kuipanda mbegu yake katika shamba. Alipofika shambani zikadondoka. Hapa hatudondoshi, zinapandwa. Inenayo mbegu ni aina gani unataka ipandwe kwenye shamba? Hiyo sadaka uliyoibeba ipe jina. Ni mbegu ipi? Mbegu ya amani, ikufunie amani, ikufunie furaha, ikufunie nini? Spirit, iongeleshe, hiyo ni mbegu. Mkulima yupi anaenda shambani asijue mbegu yake ni ipi? Lazima utajua napeleka mbegu ya mahindi, mbegu ya marage, napeleka mbegu ya parachichi. Lazima elewa hiyo sadaka yako ni mbegu. Unaipa jina mbegu gani hiyo sadaka? Iwe ya amani, iwe ya furaha, iwe ya faraja, iwe ya aina gani? Speak about it. Manirabo shani marababaye shakani manaraba shani rabo shani ma ikeri rabo shani rababa pokorina mama manaba shana mama yekenderebo shina mama rabo. Iambia hiyo sadaka hiyo mbegu yako. Napanda mbegu ya furaha, napanda mbegu ya amani, napanda mbegu ya faraja, napanda mbegu ya afya, napanda mbegu. Hii wiki nitembee kwa ushindi. Hiyo ni mbegu, ipande, ipande, ipande. Aite shanirabo sheketerebo ikaraba mandirabai shanirababa yeketerebo pokorina mama manarabo shani mama yeketerebo shirababa. Kama unaweza kunena Na ile mbegu ya babu yako aliyepanda, ile mbegu ya miungu ya ukoo inayowafunia watoto ulevi, inayofunia watoto kuolewa na kuachika, inayofunia watoto kuolewa na kuachika, ulevi, ukahaba, watu wasioane, wasiolewe. Hiyo mbegu yako ipeleke kwenye ardhi takatifu, iende kapasue ardhi ya Kigoma, ipasue ardhi ya Ukerewe, ipasue ardhi ya Moshi. Unapoileta sadaka kwenye madhabahu hailetwagi kawaida, lazima uilete kwa namna nyingine. Wanaweza kunena kwa lugha wanene, wanaweza kuomba waombe. Hiyo magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari ya ukoo baba yako, ukoo babu yako. Yes. Shekererebo shindarabababa, ekenderebo shindarababa, ikamamandarabo sheterebo iyaba, ikanamandarabo shinimamamama, ekerebabarabo sharabababa. Natabiri juu ya mbegu yako, izae, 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 izae. Hiyo mbegu yako unaipanda izae, hiyo mbegu yako izae, hiyo mbegu yako izae, hiyo mbegu yako izae. Kama ulikuwa umepungukiwa nyumbani kwako, ikuzalie chakula, ikuzalie chakula, ikuzalie ada ya shule ya watoto. Hiyo mbegu yako izae, hiyo mbegu yako izae. Eketera babarabo shanda mama, hiyo mbegu yako izae. Hai. Shama, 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 rabo, shanirabo, shama, shama, shama. Ekererebo, shenderebo. Unahitaji kujikonekti na Bwana Yesu leo. Mungu wako atatembea na wewe wiki. Ikererebo, shinda mama mama. Ai. Hey! Ni madhabahu ndiyo takasaye sadaka. Mtu aletaye sadaka yake kwenye madhabahu, akiapa mbele ya madhabahu itamfunga. Adui yako anayedhulumu ardhi yako, anayedhulumu hatua zako, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo mbegu yako iseme na ile ardhi. Aliyedhulumu mali yako, aliyedhulumu pesa zako, aliyedhulumu, hiyo mbegu yako iseme naye. Shama, shama. Simama na hiyo mbegu yako. Njoo kamtolee Mungu sadaka yako. Mletee Bwana sadaka. Panirabo shakitete. Pokorina manarabo shikiterebo shakapa. Shinirabo kamesi. Maniraba yakararaba shakaniraba yanarara mamaya shama. Oh, Yesu. Porina manderebo shikitete. Ile ardhi ya kwenu inayonena kisukari, mbegu yako izae afya.
Ndirabamanderebo sheketerebo shikapapa tererebo shandimamarabo shetete yeketerebo.